Course ni Ayo TV na time hapa tuko kwenye red carpet ya Nambiza Entertainment ambapo leo inazinduliwa lebo mpya na tuko na Husna Maulid ambaye alishawahi kushiriki Miss Kinondoni na akashinda pia. Husna, tukumbushe ilikuwa mwaka gani?
2011.
2011.
Yeah.
Okay, leo uko kwenye red carpet. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Sababu ya Nambiza kukutumia wewe siku ya leo imekaje, ilikuwaje kukufuata mpaka kuja kufanya hichi?
Okay, naweza nikasema ni labda mara ya pili ama mara ya tatu kwa sababu mimi naye hatujajuana tu kwa ajili ya shughuli ya leo. Mara ya kwanza walinitafuta, walikuwa wana msanii wao anaitwa Dashi Official. Kwao walinitafuta, walikuwa wanatafuta video vixen. Kwao wakanitafuta, wakaongea na mimi, then tukakubaliana. So tulijuana from there, yani kuanzia pale mimi na wao ndo tukajuana. Kwao kuanzia pale ndo tukawa tunaendelea kufanya kazi, ndo vitu kama hivi vinaendelea.
Okay.
Yeah.
I hope wanakuwa nakulipa mtonyo mzuri.
Yeah, kweli.
Yeah, kama bei gani hivi?
Hiyo ni siri yangu, siwezi kusema.
Kuna mtu atamuona Husna ataogopa kulipia, labda Husna yuko expensive, lakini ukiwaambia leo huenda wakakutafuta.
Hapana, hata na hivyo mwisho wa siku anayefanya hivi vitu vyote ni meneja wangu. Mi siwezi kuongea kitu chochote kile.
Okay.
Yes.
Husna pia tofauti na hivi, ni shughuli gani nyingine anafanya toka amemaliza kuwa Miss? Ni issue gani nyingine ambazo anaweza akafanya either kwa brand yako?
Okay, na deal na mambo ya modeling. Alafu pia mimi mwenyewe sasa hivi niko mbioni kulaunch baadhi ya vitu vyangu na vitu vyangu ambavyo natengeneza mwenyewe kuanzia masuala ya skin care, yani vitu vinavyohusiana na urembo, kila kitu. Kwao ndo niko mbioni, nahisi labda mwezi wa 11 ndo naweza pia na mimi nikafanya event yangu, nika launch product zangu.
Umezungumzia masuala ya urembo na tunajua kuna warembo wawili ndani ya bongo hii wakihusishanishwa na jina la Sweetheart, Tanzania Sweetheart. I hope umesikia hiyo.
Yeah, naona mitandaoni.
Okay.
Yes.
Na wewe jina nickname yako nyingine ni ipi?
No, mi sina nickname, natumiaga majina yangu na jina langu lingine nalopenda kujiita, napenda kujiita Koku Boss Lady. Hivyo
Boss Lady, una mtonyo wa kutosha.
kiasi chake sio sana.
Kuna mtu anaitwa Zari the Boss Lady. Uoni Boss Lady wewe Zari the Boss Lady eh?
Yeah, kweli.
Hujamuiga?
Siwezi kusema naweza nikasema namuiga, lakini nitafanya vitu naamini pia na mimi ipo siku nitakuwa kama yeye.
Okay.
Yes.
Sawa, wewe hii Sweetheart tunatamani lingemfaa nani kati ya Wema na Hamisa kama inavyozungumzwa kwenye mitandao?
Kiukweli mi naweza nikasema kila mtu ujue jina anapewa kutokana na nanili yake. Umeelewa? Alafu pia naweza nikaongelea kwa upande wa Wema, Wema hakujipa lile jina, ila ni Watanzania pia wao wenyewe ndo walimchagulia hilo jina na kuweza kufanya nini? Kumpa. Alafu kitu kingine, hawawezi kukaa wakagombania majina wakafanya nini. Yaache tu vitu vingine vipite.
Okay.
Yes.
Wao waache vitu vingine vipite, lakini wewe utaendelea kubaki Boss Lady.
Ndio hivyo.
Okay. Okay. Sawa, anything ya kumaliza nayo kuhusiana na event pamoja na mambo mengine?
Labda nimpongeze, then awe anapenda kusikiliza mawazo, ushauri mbalimbali, na pia aweze kuinua vipaji vya watu wengine ambao wanatamani kufika sehemu hizo ambazo wanatamani kufika.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante.
Asante Husna.
Okay.